Oh, you are highly lifted up. Lifted up. Jesus, Jesus, you are highly lifted up. Jesus, Jesus, highly lifted up. You are highly lifted up. Oh, Jesus, shout yeah. Jesus, highly lifted up. You are highly lifted up. Lifted up. Jesus, Jesus.
Itanibidi nishinde matendo yake Bwana, itanibidi niimbe matendo yake Bwana. Wewe ni Mungu, wewe ni Mungu ya wewe ni Bwana, wewe ni Bwana, ufalme wako, ufalme wako, wewe ni Mungu, wewe ni juu ya miungu, wewe ni Bwana juu ya mabwana, ufalme wako wewe ni Bwana. Amen. Nakusalimia asubuhi njema na shukuru sana kwa sababu ya wewe kupata nafasi kusikia neno la Bwana asubuhi hii ya leo. Mungu akubariki. Naitwa Pastor George na hudumu kanisa la Redeemed Gospel Church Gitimbine chini ya Bishop Kenywa, na tunaenda kushiriki neno la Bwana pamoja na tusikie vile Mungu ananena nasi.
Exodus chapter 15, verse number 11, the word of God says, "Who is like you, O Lord, among the gods? Who is like you, glorious in holiness, fearful in praises, doing wonders?" Our second portion of scripture comes from the book of Revelation, chapter 15, verse number 2 and verse number 3. The Bible says, "And I saw something like a sea of glass mingled with the fire, and those who have the victory over the beast, over his image, and over his mark, and over the number of his name, standing on the sea of glass, having harps of God. They sing the song of Moses, the servant of God, and the song of the Lamb, saying, Great and marvelous are your works, Lord God Almighty, just and true are your ways, O King of the saints."
Bwana abariki neno lake. Nataka kuzungumzia kuhusu Song of Moses ama wimbo wa Musa. Na mahali tumesoma mstari wa 3 katika kitabu cha Ufunuo 15 ni mahali ambapo tunaweza kuona wazi ya kwamba kuna wimbo wa Musa, na huu wimbo ni huu tumeusoma kitabu cha Kutoka 15 mstari wa 11, ama ukipenda yote 15. Na asubuhi ya leo nataka nikuambie mpendwa ya kwamba hii wimbo uliimbwa na wana wa Israeli wakati waliweza kuvuka bahari ya Shamu. Maana Mungu aliwaongoza akawawezesha kuvuka walipokuwa wanaandamwa na adui zao wakiwa wanaenda ama wakiwa katika hali ya kutoka utumwa. Na kwa hivyo katika hiyo hali maandiko inasema ya kwamba Mungu alitarajia awapitishie njia ambao wao hawakuelewa, hawakuwa wanafahamu. Alitarajia watembee juu ya maji, lakini walipofika wakaona hawana mbele hawana nyuma, wakaweza kumlilia Bwana, na Mungu akatengeneza njia katikati ya bahari. Na maandiko inasema walipofika ng'ambo ile ingine, walipoona maadui zile wameangamia kwa ile bahari ya Shamu, lakini wao walipita katika nchi kavu, Wakapata kumwimbia Bwana na wakapata kushangilia. Na hivyo basi nataka tuangalie dokezi nne zile ziko mahala pale. Ya kwanza ni kwamba ni nani kama Mungu wetu? Katika miungu ni nani kama Mungu wetu? Na hii ninataka nikuambie mpendwa msikilizaji ya kwamba hakuna Mungu kama Mungu wetu. Maana hawa watu walikuwa katika utumwa, walipata wale watu wa Misri wakiwa na miungu aina nyingi, walikuwa na miungu ya sanamu, miungu ya kusonga ya ambayo iko na macho, iko na miguu, lakini haiwezi ikatembea, iko na macho, haiwezi ikaona, haiwezi ikafanya mambo ambayo Mungu wetu anaweza akafanya. Na hivyo basi Mungu ametuwezesha, mpendwa msikilizaji, ametufikisha mahali ametufikisha. Tunaweza imba wimbo huu wa Musa na kusema ya kwamba nani kama Mungu wetu? Wimbo wa Musa ni wimbo wa ushindi, ni wimbo wa baraka, ni wimbo wa upendo, ni wimbo wa majibu ile ambayo tumekuwa tukiomba, Mungu ametusikia. Ni nani kama Mungu wetu? Mungu wetu. Number 2, our God, the Bible says, glorious in holiness. Glorious in holiness, mtukufu wa utukufu. Hakuna Mungu ambaye anafaa sifa na utukufu kama Mungu wetu. Anasema yeye ni Mungu mwenye wivu, hawezi akagawa utukufu wake na kitu kingine. Kwa hivyo Mungu wetu ametuwezesha, ametushindania, ametufikisha mahali ametufikisha. Tunaweza tukaungana. Malaika wanamwabudu siku na mchana, wazee 24, viumbe wane wenye uhai wanasema Mungu wetu ni Mungu mtakatifu. Waliweza kuona, wakaangalia miungu wengine na wakaona Mungu wetu ni Mungu ambaye ni mtakatifu. Number 3, fearful in praises. Yeye sifa zake ni za kuogopwa. Katika sifa zake, matendo anayotenda ni mambo ya kushangaza, ya kuweza kuogofya. Nataka nikwambie ya kwamba katika hili janga la corona tumepitia mambo mengi, tumeyaona mengi katika huu msimu ama katika hizi nyakati, na Mungu wetu ametusaidia tukapitia kwa sababu ya uwezo na nguvu zake, kwa sababu ya vile ametushika mkono. Nataka nikwambie hakuna mwingine ambaye anaweza akasifiwa kama Mungu wetu, kwa sababu ametushindania, ametupigania. He is fearful in praise. And finally, Mungu wetu, he does wonder. Yeye afanya maajabu, afanya maajabu. Tulikuwa tunaomba, tunalilia Mungu atusaidie, atuwezeshe. Wengine hata kabla hii corona kuingia walikuwa wanaenda kwa waganga, kwa wachawi, hawakupata msaada. Wakati kama huu wameweza kujiunga nasi na kujua ya kwamba Mungu wetu peke yake ndiye mfanya maajabu. Katikati ya miungu matendo yake ni matendo ya ajabu. Kwa hivyo huyu Mungu ambaye tunazungumzia asubuhi ya leo katika huu wimbo wa Musa ni Mungu ambaye anatenda mambo ya ajabu. Na hivyo basi kitabu cha Ufunuo tunaona ya kwamba huu ni wimbo ambao utaimbwa mbinguni. Kisha nikaona ishara kubwa mbinguni ya watu walioshinda sanamu, wakashinda hata zile vitu walikuwa wametengeneza na hata majina ya hiyo miungu wakashinda, wakiwa wamesimama na vinumbi, wakiwa wanasifu Bwana. Wimbo wa Musa ni wimbo wa ushindi. Na hivyo basi ni wakati wako mpendwa, ukaweze kuingia katika kiwango cha kumsifu Mungu. Wimbo wa Musa, wimbo wa ushindi, wimbo wa baraka, wimbo wa neema, wimbo wa upendo, kwa sababu kama sio Mungu ametusaidia hatungekuwa jinsi tulivyo. Bwana akubariki, Bwana akutende mema, na tuombe. Asante Bwana kwa sababu ya uwezo na nguvu zako, maana unatuambia ya kwamba wewe ni Mungu mwenye uwezo. Vile uliwashindania wana wa Israeli wakauona mkono wako ulio na nguvu na ulio hodari, na wakaimba sifa zako ambazo zimeimbwa na mataifa, zimeimbwa na ulimwengu wote. Na kupitia wewe kila goti litapigwa mbele zako, kila ulimi utakiri, na kila mmoja atainama mbele zako akikupa sifa na utukufu. Tunasema hakuna Mungu kama wewe.
Hakuna mwingine wa kufananishwa na wewe, wa kulinganishwa na wewe. Uinuliwe na upewe sifa, maana umetushindania, umetuwezesha na mahali umetufikisha, tunakuita Ebeneza. Katika jina la Yesu tumeomba na kuamini, amen. Nikimalizia, nataka kupatia nafasi ya kumbariki Bwana na matoleo yako leo, ikiwa ni Sunday ya shukrani. Nataka ukaweze kutoa matoleo yako, ukaweze kujiunga nasi katika hali ya kuimba hii wimbo wa Musa, ya kwamba mahali umefika ni Mungu amekufikisha. Kwa hivyo unaweza tumia paybill number 701337, na ukiweza kuitishwa account name unaweza andika jina lako na utabarikiwa. Pia unaweza tumia M-Pesa number 0717 666 805. Na vile vile ukihitaji maombi unaweza mpigia bishop wetu Bishop Gilbert Kenywa 0701023441. Mungu akubariki na akutende mema.